Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test. World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen.
Mseto.
Number 1.
Ni kazi moja fulani hivi ambayo yani kama unavyosikia ni kazi ambayo inatesa mtu wangu katika Mambo Mseto. Hii hapa ikiwa ni raundi ya pili, mzazi Willy MT pamoja na msanii na mzungumzia Anto Neo Soul. Ni kazi ambayo ameifanya Khaligraph Jones yani. Antonio, unamzungumziaje Khaligraph mazee?
Khaligraph ako sawa. Ako tu sawa.
Yani jinsi ambavyo anachana.
Shambamba.
Ushaifikiria kufanya naye kazi?
Khaligraph ni hustler. Unatoka Kayole na uko na accent ya New York.
Oh, una desturi za uchokozi, utashtakiwa.
Dude, asi uchokozi. Hiyo ni real hustle. Yani amewatch movie mpaka akapata accent.
Ati
Hachezi.
Yani ati anatokea wapi?
Ametoka 1960 Kayole. Lakini accent ni ya New York City.
Kwa hivyo hiyo ni hustle.
Hiyo ni hustle.
Jamaa utajuaje labda utajuaje amepanda ndege kukushinda?
Hiyo ni hustle. Khaligraph ni mzito, hawezi kapanda ndege, itashuka bado.
Anyway, welcome to the show. Mambo Mseto, Anto Neo Soul. Leo unajua Anto Neo Soul wanasema ana desturi za uchokozi kwa sababu last time alipokuwa hapa alikuwa anamchokoza BN. Kama utakuwa na, I hope haujaita mabomu mengine tena ya high school ya BN.
Ya high school. Na BN simsemi tena. Alinitumia M-Pesa, nimenyamaza sasa.
Amekutumia?
Sisemi.
Amesema don't say anything.
Don't say anything else.
Okay, leo tunazungumza kuhusiana na project mpya kabisa ya Anto Neo Soul baada ya kuwapagawisha na kuparagasha. Jamaa amekuja na project nyingine tena. Lakini hii project itakuwa tunaizungumza baada ya kwanza kuniambia so far Paragasha imefikia wapi, imefanya nini, yani what are the good things about the song?
Paragasha imefanya poa sana kwenye YouTube. Also pia imefungua mlango mob sababu watu wengi ambao wameweza kuwatch hiyo ngoma imeweza kunifungulia milango nyingine kama saa kufanya hiyo collabo ambayo tuna launch leo. Alafu pia kuna mengi ambayo naweza penda kwa mara ya kwanza kuambia my fans today is that tumeweza kuongea naye Uhuru from South Africa.
Kenyatta.
No, Uhuru from South Africa.
Oh, okay.
Waishia. Uhuru. Uhuru nampelekea gazeti afunge nyama. Fact, napelekea Margaret afunge nyama leo. Lakini tuweza kuongea naye Uhuru from South Africa. In fact, today we were still talking, so we want to see how it will go.
Okay.
But also ni sababu ya Paragasha. Kama si Paragasha, Uhuru angependa kufanya kazi na mimi.
Okay.
Kwa hivyo nashukuru sana Mambo Mseto.
Yeah. I say those are the good things when you do a good song, unajua. Na video nzuri by the way, lazima nikupatie thumbs up za kutosha kwa sababu video yenyewe ime stand out.
Asante.
Alafu umegrow mshikaji wangu.
Nimegrow bana.
Sio kitambi, namaanisha kimuziki.
Pia ninafanya kazi na watu ambao wananisupport sana na believe in me. Kuna group ya watu tunaita Team Anto Neo Soul. So wako very busy, wanahakikisha kwamba Anto Neo Soul anafanya kazi ya maana.
Aha.
Alafu nafanya naye video Hamza na audio ni Saint P.
Aha.
So mkija mmeketi na watu mnaamua kwamba you'll work together and make great stuff, lazima. Alafu tuna songwriter wetu anaitwa Tuva. Kwa hivyo lazima Tuva Junior hivyo ndo tunamuita.
Tuva yupi?
Anaitwa Tuva Kiprono. Sijui kama unamjua huyo.
Wewe una desturi. Huyu jamaa ana desturi za
Kuna, wacha nikwambie, umeringa sana siku nyingi. Kuna Tuva huko Kalenjin anaitwa Tuva Kiprono.
my twin.
Yeye ndio kusema usicheze. Don't joke.
Huyu hapa ana desturi za kichokozi. Anyway, usikonde, nampisha DJ Flash. Nitakaporudi kuna story kubwa sana ambayo ilikuwa inagonga kwenye mseto ea.com last week ambayo ilikuwa ni kuhusiana na huyu jamaa ati siku hizi ukimwona amekuja hapa by the way na bodyguard, yani mabodyguard 6. Nashindwa wanalinda nini? Inakuwa vipi history ya mabodyguard na huyu mshikaji? Yeah. Mambo Mseto round ya tatu ya. Mzazi William Tuva pamoja na Anto Neo Soul, DJ Flash kwenye mitambo. Ya baadaye kidogo tutakuwa tunajumuika na Kala Moto Kiumbe. Lakini kabla sijafanya hivyo, lazima tutambulishe kazi fulani hivi mpya ambayo ameitoa msanii Anto Neo Soul. Na kabla hajatambulisha hii kazi mazee, kuna maswali mawili matatu ambayo lazima ujibu.
Yes, sir. Yeah.
Swali la kwanza ni kwamba umekuwa ukionekana unatembea na mabodyguard.
Yeah.
Ndo nini maana yake yani? Kwamba unahitaji ulinzi zaidi, ulikuwa kitambo hauhitaji au?
Ndio, Anto Neo Soul amekuwa jina kubwa, kwa hivyo sasa lazima natembea na mabouncer ambao Wana make sure Anto Neo Soul sauti isiguza na mafans, ni mikono tu.
Una uhakika?
Kabisa.
Aha.
Ukweli ni kwamba for I think a couple of maybe the last few months, obviously mafans wameongezeka, wamekuwa wengi sana. So mara mingi napoenda kwenye public na need kuwa na mtu ambaye ana make sure that yes, nina interact na fans, but ni for my own safety at the same time.
Sasa una haya mabouncer ili ukeep away mafans ambao wanakupenda ama una haya?
No, si kukeep away mafans. Unajua kama umewatch hata in fact juzi kwenye YouTube kuna mastar wengi, watu kama Chris Martin, watu wa, in fact unapata na mafans wengine ambao maybe wana mchezo too much. Alafu pia unapata fan anaweza kupenda sana na ilhali mapenzi yake ya kudhuru, sababu atakuja atakurarulia nguo, atakuja atakuvuta.
Aha.
Wengi wanapenda kunishika nywele, kwa hivyo ndio unaonyesha mapenzi,
Zimeng'oka labda, hebu niangalie. Okay. Nimefikiri walikuvuta.
lakini kuna ile distance, yani mna keep pia. Alafu pia si kila mtu anakupenda, kwa hivyo lazima pia unajichunga.
Ah. Okay. Hauoni kwamba kuna wengine watachukulia kama ambao hii ni mapozi labda unawatenga?
Amna, si mapozi pia wasanii wengi kwamba nchi zote wako na bodyguards. Na pia kwangu mimi pia haswa ni kuset standard. Lazima pia tuna set standard that kwamba Kenya celeb ni celeb, si celeb tu ule wa mtaa unamuona unamdharau.
Aha. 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 Okay.
Yeah.
Ushaipata tukio lolote ambalo yani unaweza ukajutia kwa nini haukuwa na bodyguard?
Kuna tu like 3 or 4 times actually unapata kwamba unapatana na mtu, msichana anakuhug na hataki kuachilia, anapiga nduru, mko kwenye mall. Yani sasa unajua kilicho uncomfortable ni kwamba ingawa unafurahia, lakini sasa yeye ana cause scene kwenye mall. Sasa watu wanakuangalia wanashangaa, ai da, lakini nimba na uchali nini anafanya? So at that, alafu maybe ulikuwa unaenda meeting, unapata nguo sasa zimekunjana, amekushika, amekupiga busu, girlfriend yako amekasirika, yani too much.
Okay. Ehe. Okay, ama labda alikuwa anakula ice cream amekukamata na umevaa nguo nyeupe.
Ama ametumwa na Tuva.
Afanyeje? Afanyeje? Wewe unatafuta.
Amna, mimi sijasema kitu, sikutafuti, uko hapa.
Anyway, leo kitu ambacho kimekuleta ni kazi yako mpya kabisa inaitwaje?
Inaitwa Nakupenda featuring L.A.X, L.A.X of I'm Looking for Caro and Ginger, oh Ginger, huyo L.A.X.
Ah. Aha. Ulimpataje huyu jamaa?
L.A.X alikuja Kenya, alikuwa na perform Art of Luxury, na nikapatana naye nikamwambia tunafanya collab Sunday, sawa?
Aha.
Akasema sawa. Alafu promoter wake akashangaa, dau nani huyu kijana anasema tunafanya collab na L.A.X, na L.A.X anaitikia. Tukapatana pia na yeye nilipokuwa nafanya na launch Paragasha kwenye TV station nyingine, tukapatana na yeye tena.
Aha. Aha.
Alafu nilikuwa na marafiki wangu walikuwa wamevalia suti nini kila kitu, nikamwambia tunafanya collab kesho, sio? Akasema sawa. On Sunday 10 am tulikuwa kwenye studio na CNP mpaka saa 10 tukaandika ngoma tukaimaliza.
Hey. Aha. Kwa hivyo hii confidence.
Ni ile confidence, unajiaminia, unasema nitafanya collab, nitavuka boda, nitavuka boda.
Aha.
Yeah.
So hii inaashiria wazi kwamba at least sasa hivi umepiga hatua, unatoka nje East Africa.
Ndio.
Unajichukuliaje kufikia hiyo hatua?
Honestly, I feel very proud, but also ni a good sign that kwa sababu cha muhimu nilipokuwa nimepatana nao na pia maneja wao, na kitu moja ambacho sitaisahau, tulikuwa mimi Hamza na maneja wao na promoter yake anaitwa Gas, na alisema kwamba Nigerians wanapokuja Kenya, wanapokuja kuperform Kenya, to them wana argue kwamba in Kenya there are such big stars, ni wengi, but ni wachache sana ambao wameweza ku make it. So ukienda perform Kenya ni kama umeperform America.
Eh.
Those were their, hivyo ndo walivyosema, those were their words by the way. Walisema a Nigerian performing in Kenya is like performing in America, sababu it's not easy to make it in Kenya. Kwa hivyo wewe ukitoka Nigeria uje uperform ujaze club, inamaanisha wewe ni star.
Okay.
That's what they said.
Na what about our artists wa East Africa kuperform kule?
And also wakan challenge pia, wakaniambia tutakapomaliza kufanya video, which is the end of this month, actually the first week of June tuna shoot video.
Okay.
Tukimaliza watacheza video in Nigerian stations for 3 weeks. After 3 weeks niende Nigeria pia ni push mziki wa Kenya, ni push mziki wangu ili pia nao wajue kwamba Kenya kuna mziki wa maana sana.
Alright. So Anto Neo Soul project yake mpya inaitwa Nakupenda. Chukua hii muda kuitambulisha na kuweza kusema neno lako la mwisho kama fans.
Inaitwa Nakupenda featuring L.A.X. Ni ngoma ambayo apart from kusema kwamba unapenda msichana, but pia ni ngoma ya possibilities, kwamba unachoamini uki put your mind, heart and soul into something inaweza ikawa. Ni kolabo kubwa niseme, mnasema ni bomba.
Ni mseto.
Yeah. Bonge la collab.
Bonge la collabo, Anto Neo Soul Kenya, meeting Nigeria, L.A.X.
All right. So ni when you put your mind,
Heart and soul into something, you will make it happen. It will just work out.
yeah, when you put your mind, Anto Neo Soul katika kitu unatoa Nakupenda.